Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Mhandisi MathewMtigumwe amefanya ziara katika mradi wa kuongeza tija na uzalishaji wa zao la mpunga ERPP unaotekelezwa katika wilaya ya Kilosa, Kilombero na Mvomero mkoani Morogoro na kutoridhishwa na kasi ya wakandarasi katika ujenzi wa maghala ya kuhifadhia mpunga.
Kwa hiyo nataka ripoti, mfanye evaluation upya, dokumenti zake alizosubmit zote ziangaliwe. Kama alidanganya, kuweza kudanganya ni kosa kabisa kwenye sheria ya manunuzi. Sawa. Huyo aangaliwe, tufanye verification ndani ya wiki moja tujue kama kweli ni contractor. Maana haonekani kama mkandarasi kabisa. Mkandarasi hawezi kuwa, unaona zile bati zote zile, anatafuta nyumba ile chaka chaka, anabeba analeta kabisa. Huyu sio contractor. Sawa, fanyeni evaluation, muangalie kama huyu ni contractor, angalieni dokumenti zote. Lakini naweka kikao kati ya Jumatatu na Jumatatu waje nani Dodoma. Yaani hujui hata kitu kipo, standard zipo, ufuate.
Kwa sababu kuna
Kwa hiyo utakiwa ununue bati za mita 3 uzipange. Wewe umenunua umezigeuza ili ufanye uzibe nani uzio wa nyumbani kwako, unataka kutuletea sisi site, wakati site tuna michoro na standard. Kwa hiyo hii fence aondoe.
afu mhandisi, kwa kuna specification za uzio mzunguko.
Hii bati imeoza hii. Unaona hii kutu. Hii. Kwa hiyo aondoe, aanze upya. Sawa.
Mhandisi Mtigumwe amesema kuwa serikali haitosita kuwachukulia hatua wakandarasi hao kwa kuchelewesha kazi wanazopatiwa pasina kuwa na sababu za msingi.
Kazi ishe na ishe ndani ya muda. Sawa. Hatutaki kuja kusikia tena si excuse zozote. Huu mradi ni wa wafadhili na hizi pesa tumepewa kama grant, sio za mkopo. Sasa tutakuwa watu wa ajabu sana hizi pesa zisitumike kwa sababu wewe umetuchelewesha. Kwa kufanya kazi, kwa sababu hii usipofanya kazi inaweza kuwa kazi yako ya mwisho. Wakati tukikufukuza sisi tunafuta kabisa, yani hiyo kampuni tunaenda kuifuta kabisa BRELA na CRB kuhakikisha kwamba ufanye tena, ukalime nyanya au matikiti baada ya kuja tena kufanya kazi. Sawa bana, umeelewa vizuri?
Sawa kabisa, tutajitahidi.
Na ndio maana nimekuja mwanzoni kabisa wakati mko mbali sana, napita site zote kuangalia ili niwape angalizo kwamba mnatakiwa mfanye kazi, muhakikishe mnamaliza ndani ya muda.
Awali viongozi wanaosimamia mradi huo katika mkoa wa Morogoro walimweleza katibu mkuu wa kilimo kuwa baadhi ya wakandarasi wamekuwa wazito katika ujenzi, hali inayotia wasiwasi wa kushindwa kukabidhi kazi kwa wakati. Baadhi ya wananchi wakizungumza kwa nyakati tofauti wameishukuru serikali kwa kuwaletea mradi huo.
Rafael Ndikwege ni mwenyekiti wa skimu ya Njagi, skimu ya umwagiliaji iliyoko ndani ya kijiji cha Njagi, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro, katika nchi ya Tanzania. Natarajia kwamba mradi huu ukikamilika, kitu ambacho kitanufaika nacho kikubwa sana hapa kwamba wakulima wetu watakuwa wanaweka mazao hapa, yanakuwa sehemu salama. Halafu kitu kingine, kwa sababu tumepata mashine kubwa ambayo ina uwezo wa kukoboa na kugredi, kwamba tutapata wafanyabiashara wa kimataifa kutokana na mchele wetu utakuwa na ubora wa kutosha. Kwa hiyo faida ya msingi sana kubwa ni ghala hili litatusaidia sana wakulima wa Njagi na hasa hususani wa wilaya ya Kilombero.
Kwa upande wao wakandarasi hao wamesema kuwa awali walikuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali, huku pia wakimwahidi katibu mkuu huyo kukamilisha kazi kwa wakati na kiwango kinachotakiwa na serikali.
Katika upatikanaji wa vifaa. Kwa hiyo tumejipanga ndani ya hizo wiki 3 to increase labor na material ziwe on time. Kwa maana baadhi ya kazi, mfano kama tumeshaanza kuifunga mashine kwa ajili ya kutengeneza tofali na baadhi ya vifaa vingine tutavinunua on time.
Tusingependa kuchelewesha mradi Na tusingependa kuisukuma kwenda mbele mpaka tufike sijui Januari sijui nini. Hatutaki hicho kitu. Lakini lazima tuwe wa kweli, tuwe tuna early warnings tumeshatoa, na tukipata hizi design sababu materials zinapatikana bahati nzuri, na material yetu chuma nini vyote vishaandaliwa, umeona base zote imeshaandaliwa, kila kitu zilikuwa tayari. Sasa tu design imebadilika, tuone tunaweza kufanyaje. Lakini nisingependa kusema kama nitamaliza ilivyo kwenye mkataba wetu, lakini nitakuhakikishia kama nguvu zetu zote zitakuwepo hapa na tujitahidi iwe sio mbali sana na hiyo tarehe tuliyokubaliana.
Mradi wa ERPP unatekelezwa na Wizara ya Kilimo ukiwa na lengo la kuongeza tija katika uzalishaji wa zao la mpunga kwa kutoa mbegu bora za zao hilo, ukarabati wa skimu za umwagiliaji, ujenzi na maghala pamoja na utafutaji wa masoko.
Subscribe MCL Digital.